Kwa mujibu wa tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea na mpaka sasa hivi zimekuwa hazina uthibitisho wa 100% na zimekuwa bado hazina mashiko. Kumekuwa na jambo ambalo pia limeweza kutrendi sana na hata kwa kupitia baadhi ya media ziliweza kukanusha, na ulikuwa ni uzushi ambao umeendelea kuwepo bila kuwa na ushahidi husika, yani hata kwa viongozi ambao pia mpaka sasa hivi, yani ukiachana na Kinana ambaye ni mwenyekiti, aliyekuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa chama cha CCM Abdulrahman Kinana ambaye ameweza kujiuzuru. Kuna watu ambao pia walijaribu kuweza kuconnect baadhi ya matukio, ni kwa nini Kinana ameweza kujiuzuru, ni swali la kwanza. Lakini pia kuna ishu nyingine ya swala zima aliyemwekea sumu. Pia kumekuwa na uvumi ambao unamhusisha eti Gambo ambaye ni mbunge wa Arusha kwamba pia ni miongoni mwa kiongozi ambaye amehusika kumwekea sumu Paul Makonda. Lakini ni nukuu ambayo tumeweza kuipata pia katika upande ambao wa stori ambazo zimekuwa ni za chini ya kapeti na hata kupitia Kigogo na baadhi ya wale wadakuzi wa umbea, lakini ni kwamba ni taarifa ambazo sio za kuaminika na kwamba ukajaribu kuwaambia na wengine, yani ni taarifa ambayo haina ukweli ndani yake na haina uthibitisho ndani yake. Hivyo unapopata taarifa kama hiyo, maanake hutakiwi kuweza kuichukua moja kwa moja na ukaanza kumhukumu mtu kwamba labda kweli Gambo mbunge wa Arusha ndo aliyehusika, bali umekuwa ni uvumi ambao umekuwa ukiendelea tu katika mitandao ya kijamii. Lakini sakata lingine kuhusiana pia na Abdulrahman Kinana kuweza kujiuzuru kwenye chama cha CCM akiwa kama makamu mwenyekiti wa chama hicho. Pia kumekuwa na maswali mengi sana, lakini mimi na wewe pengine tusiwe na uhakika wa kuweza kujua ni nini haswa katika nafsi ya Kinana ambayo ameweza kumfanya aweze kujiuzuru. Lakini za chini ya kapeti, yani kama kawaida, kumekuwa na maneno mengi sana, lakini siku zote anayejua ukweli ni yule mlengwa ambaye ameweza kufanya maamuzi yake binafsi bila ya kushawishiwa.